Power of God Family Ministry. Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Karibu mama.
Shalom kanisa. Kwa majina naitwa Suzana Haji, natoka Mbezi Baza Mtihani. Namshukuru Mungu katika madhabahu hii. Ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 8. Mtumishi alisema kwamba kila mtu atakaye kula chakula hiki basi kitu kilichokuwa tumboni kichafu amewekewa basi chote kitatoka.
Let this food bring healing and deliverance to your life.
Acha hiki chakula kileta uponyaji na kufunguliwa kwenye maisha yako.
In the mighty name of Jesus, let the food, this food, bring deliverance and healing in you.
Katika jina la uweza la Yesu. Acha chakula hiki chakula kileta kufunguliwa na uponyaji ndani yako.
The word of prophecy cannot fall down.
Neno la nabii haliwezi kuanguka.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la uweza la Yesu.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la uweza la Yesu.
Clap your hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
Nikawa hapo nilipokula kile chakula nikawa nahangaika, nasimama kwenye geti, narudi, naenda hivi, tumbo linanisumbua tu. Nikawa nisijielewi elewi, huku masikioni kunapiga kelele. Yaani wanagombana huku masikioni wanataka kutoka. Nikajikaza tu hivyo hivyo. Nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani usiku silali, sijalala kabisa, napiga kelele. Napiga kelele, tumbo linaniuma. Asubuhi yake tumbo likawa linaendelea kunisumbua. Mida saa 2 nikawa nimeamka, nimeenda chooni kujisaidia. Sasa nilipofika kule chooni nikaona giza limenipitia mbele yangu. Nikaanguka chini. Nikawa pale pale nilipoanguka chini nikaanza kukojoa pale pale. Yaani sijielewi, nikawa nimelala huko huko chooni. Kwa nguvu zikawa zimeniishia. Baadaye sasa nilipozinduka nikawa natambaa, nguvu sina, nikatambaa nikaingia ndani. Nikafikia mlangoni. Baada ya kufikia mlangoni nikawa napiga kelele sana, tumbo linaniuma, alafu kitu kinatembea kinakuja hapa kinarudi, kinakuja kinarudi. Akatokea jirani yangu mmoja, we nini? Nikamwambia sielewi. Ndio nikaanza kutapika. Nilivyotapika ikatoka shilingi 100. Ilivyotoka ile shilingi 100 nikawa nimezimia pale pale, yani sijielewi. Yule mama akawa anasema ni nini hiki? Mimi sijielewi. Wakawa wamechukua ile shilingi 100 wameifutafuta, wakawa wanaichunguza kwa makini. Baadaye nilivyozinduka wakaniambia, Mama Musa, una nini? Nikamwambia mimi sielewi. Hapo kitenge nilichovaa kimeloa mikojo, niko tu mlangoni. Akasema ulichokitapika ni hiki. Nikawa nimeshtuka. Nikamwambia nini? Hiki hapa. Nikasema nimetapika shilingi 100 mimi? Nikampigia mume wangu yupo huko kazini. Nikamwambia baba, mimi huku nimetapika shilingi 100. Akaniambia umetapika shilingi 100? Akasema ushukuriwe si ushukuriwe. Yule jirani akachukua ile shilingi 100 akabaki naye, akasema hii sikupi. Nabaki nao mimi mpaka mume akirudi nimkabidhi. Nikaendelea hivyo, lakini hapa kooni kukaa kunauma, yani kunauma, yani kunauma sana. Yeye alivyorudi tu jioni akawa amekaa ametulia, hebu haya niambie kilichotokea. Nikamwambia mimi sijui, nenda kamuulize yule ambaye alichukua hiyo hela. Akamfuata, akaongea naye. Yule akamwambia hii siwezi kuwapa mpaka siku ya Jumapili ambayo mnaenda kanisani ndio nitawakabidhi. Kwa sababu hii shilingi 100 inaonekana ina mambo mengi.
Huyo mtu aliyekuwa na hiyo shilingi amekuja,
Akiingia ndani, yeye hajaja, yeye amemkabidhi tu mume wangu.
amemkabidhi hiyo shilingi mume wako.
Alimkabidhi yeye.
Aha, kwa umekuja nayo au umemwacha nyumbani?
Nimekuja naye hapa.
Hebu inua tuone, tuiangalie.
Hii ndio ulikuwa umeitapika kama ilivyo hivi. Hebu ishike vizuri, ishike vizuri. Kanisa tunaiona. Hebu tumshangilie Jehovah Word. Mshangilie Mungu neno. Mpigie makofi, mpigie makofi. Haleluya kanisa. Watoto wa Mungu, haleluya. Tunaishi kwenye ulimwengu ulioharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama, baada ya kutapika hiyo shilingi na kipindi chote hiki mpaka sasa, hali yako inaendeleaje? Karibu.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Nimehangaika makanisa mengi sana. Sikufanikiwa. Kila kukicha mimi ni tumbo tu linauma na nikibeba mimba zinatoka. Nilikuwa sielewi kitu gani ambacho kinanisumbua. Lakini toka nimefika madhabahu hii namshukuru Mungu.
Kanisa tumpigie Yesu makofi. Mrudishe utukufu Yesu aliye hai. Sante Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu. Tunaamini sasa kwa kuwa kile ambacho kilikuwa kinazuia mimba Yesu amekiondoa. Kwa tunatarajia baby sasa kutoka kwako mama. Kanisa mshangilie Yesu aliye hai. Haleluya. Aliyefanya ni Yesu anayetembea na baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Baada ya kukiombea kile chakula na kupitia hicho chakula sasa kile ambacho kilikuwa kizuizi ndani yako Yesu amekiondoa. Piga Yesu makofi. Mungu akubariki sana mama. Tunza wa ushuhuda katika jina la Yesu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.